Mwanzo wa simulizi yetu tunamuona mtu yuko peke yake kabisa barabarani. Kwenye barabara hiyo ndefu iliyonyoka ya vumbi, hapakuwa na gari, hapakuwa na pikipiki wala hapakuwa na baisikeli. Njia nzima alikuwa mwenyewe tu. Haikuwa ni barabara kubwa, bali ilikuwa ni nyembamba iliyokuwa na makorongo mengi ajabu. Alikuwa na pesa za kutosha kukodisha hata gari ndio, lakini kwa bahati mbaya hali ya barabara ile jinsi ilivyokuwa isingekuwa rahisi kabisa kupitika. Mvua zilizokuwa zinamalizikia kunyesha zilikuwa zimeharibu kila kitu. Barabara ilikuwa haitamaniki kabisa. Alikuwa anakwenda Baura nje kidogo ya mji wa Kondoa, nyumbani kwa wazazi wake. Hii ilikuwa ni mara baada ya kukaa Dar es Salaam kwa miaka 3 bila kwenda kwao, lakini sasa analazimika kwenda kutokana na matatizo makubwa ambayo alikuwa nayo. Ni matatizo ndiyo. Mzimu unamsumbua na kumtesa. Mzimu unamnyanyasa, unamnyima raha kabisa. Amani ambayo alikuwa nayo siku zote imetoweka. Amekuwa ni kama mtumwa kwa sasa hivi, na tena mtumwa ambaye yuko katika kifungo cha nje. Machozi kwake yamekuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa alikuwa anahitaji pumziko la kweli. Sehemu pekee ambayo angeweza kupata pumziko hilo ilikuwa ni nyumbani, nyumbani kwa wazazi wake ambao lazima wangekuwa na wazo la kumsaidia. Kwa umri wake mdogo asingejua kabisa mambo mazito yanayofanyika katika ulimwengu wa giza. Asingejua, na pengine watu wazima katika ukoo wao wangeweza kumpatia msaada mkubwa na hatimaye furaha yake kurejea tena. Anatembea kwa uchovu mtu huyu, anapokwenda bado ilikuwa ni mbali, lakini bado hajakata tamaa. Anazidi kutembea tu akiwa na simanzi tele katika moyo wake. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Barua kutoka kwa Marehemu. Mtunzi anaitwa Bwana Joseph Shalua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Je, mtu huyu aliyoko barabarani kuelekea Kondoa huko vijijini kutokea Dar es Salaam alikuwa ni nani? Na alikuwa na matatizo gani yaliyokuwa yamemtoa Dar es Salaam kumpeleka kijijini kwao huko Kondoa? Yote tutayajua katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Barua kutokea kwa Marehemu. Ni kujuza tu kwamba wakati hapa YouTube tuko episode hii ya kwanza. Kama unatumia SMX hapo, basi simulizi hii yote imeshakamilika kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mtu huyu anaitwa Davina, msichana mrembo mwenye mvuto wa kutosha ambaye mwanaume yeyote aliyekamilika anaweza kushawishika kuwa naye. Matatizo ambayo alikuwa nayo yalikuwa na makubwa sana kuliko hata umri wake ambao alikuwa nao. Kwa kumwangalia tu utagundua kwamba hajafikisha hata miaka 27. Ni binti mdogo sana, lakini yupo kwenye mateso makali. Mara baada ya mwendo mrefu sana akaanza kuona nyumba kwa mbali katika kijiji ambacho kilikuwa mbele yake. Na kwa bahati nzuri alipita kijana mmoja ambaye alikuwa anaendesha baiskeli na kisha akamsimamisha. Habari yako? Davina alisalimia vile. Salama dada, vipi hali yako? Ni njema tu. Samahani kaka. Usijali kabisa dadangu, anasemaje? Nilikuwa nauliza kama unakwenda Baura unipatie lift. Hapana, siendi Baura dada, naishia Kisewe tu hapo. Hata hapo hapo tu patanitosha kakangu. Utakuwa umenisogeza hata kidogo. Sawa basi twende. Davina aliketi kwenye kiti cha baisikeli na kisha aliweka begi lake kichwani. Baisikeli iliondoka taratibu. Moyoni alikuwa anatamani sana yule kijana amfikishe nyumbani kwao, lakini kwa sababu alikuwa haelekei huko, alishindwa kabisa kuelewa atamshawishi vipi kusudi amkubalie amfikishe kabisa mpaka kule nyumbani. Dadangu, mimi naitwa Matayo, sijui mwenzangu anaitwa nani? Davina. Oh, Davina, jina zuri sana. Nashukuru sana kaka, hata wewe pia. Unasema kwamba unaishi Kisewe, huwezi hata kunisaidia kuniwaisha nyumbani jamani? Maana nimechoka kweli kutembea. Hapana dada, kama nilivyokuambia awali kwamba mimi naishi Kisewe tu. Alafu isitoshe nimeagizwa vitu muhimu sana na wazee, kwa hivyo lazima niwahi. Basi nitakupatia ya soda. Shingapi?
Kwani unataka shilingi ngapi? 2000. Basi mimi nitakupatia 5000. Haya sawa. Kilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa kwa Matayo. Kwa Davina haikuwa ni jambo la kufikiria mara mbili mbili. Alichokuwa anahitaji yeye alikuwa ni kufikishwa tu nyumbani kwao haraka. Kwanza alikuwa amechoka kweli kweli muda ule, lakini pia mbaya zaidi alikuwa katika matatizo makubwa sana ambayo ufumbuzi wake ulikuwa nyumbani kwao tu huko nyumbani. Mara baada ya kwenda kidogo sasa, baiskeli ilifunga breki nje ya boma lake na Davina. Alishuka na kisha kumlipa yule kijana pesa yake, akamshukuru na kisha kuagana naye. Aliingia ndani akianza kulia Davina pale pale. Sauti ya kilio chake ndio iliwachanganya watu ambao walikuwa ndani. Wa kwanza kutoka alikuwa ni mama yake na Davina. Alimpokea binti yake naye bila kuuliza sababu ya kilio cha mtoto wake. Mama naye alianza kulia pale pale. Baba yake na Davina alitoka haraka na kisha kuwapokea. Aliwakaribisha kwenye jamvi chini ya mnyaa. Vilio havitaweza kusaidia kitu. Kama mtasema kwanza kinachowalizia ni kitu gani? Alizungumza vile, lakini hakuna yote ambaye alijibu. Mama Davina, vipi, kuna kitu gani? Hata sijui baba Davina. Nimempokea tu mtoto akiwa analia, anashindwa kuelewa kabisa amepatwa na tatizo gani. Na mimi ndio nikajikuta nikiwa naanza kulia tu. Sasa kama hujui tatizo, kwa nini naona analia? Ningefanyaje sasa kama mwanangu mwenyewe nimeona analia? Namjua vizuri sana mwanangu Davina. Asingemwaga machozi yake kama hana matatizo. Hata hivyo hiyo sio suluhisho kabisa mama Davina. Vipi mwanangu, hebu tuliza kwanza moyo, nieleze vizuri nini tatizo mama? Mzenga Mseni ambaye ni baba yake na Davina alizungumza vile kwa sauti ya kusihi hivi. Ninateseka sana baba. Kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kulia tu. Nitaishi hivi mpaka lini baba? Lakini kuteseka huwa kunakuwa na chanzo mwanangu. Hebu niambie kwanza tatizo hasa ni kitu gani? Davina hakuzungumza neno. Alifungua zipu ya pembeni ya begi lake kubwa na kisha alitoa pochi yake ya mkononi. Alifungua akiwa anaanza kulia kilio cha kwikwe pale pale. Alitoa bahasha moja ya kaki na kisha alifungua na kutoa barua, akampatia baba yake barua ile. Mzenga Mseni akaikunjua barua ile bila kuuliza chochote, alianza kuisoma. Hakuwa na haja ya kusoma ilipotokea ilikuwa ni wapi na ilipokuwa inakwenda moja kwa moja ilikuwa ni wapi. Akaanza kuisoma barua yenyewe kimya kimya. Barua ilisomeka hivi: Kwako Davina, nilikupenda sana, lakini naomba ujue kwamba bado naendelea kukupenda. Wewe pamoja na ulimwengu wote mnatakiwa kuendelea kujua kwamba bado mimi nakupenda. Nimekufa na penzi lako na nateseka na penzi lako. Naumia kukupoteza mpenzi wangu, lakini nasikitika kwamba kifo changu hakikuwa cha kawaida. Kilikuwa kimepangwa kifo, na tena kimepangwa na binadamu ambaye siku moja atakufa kama mimi pia. Ameamua kunifanyia hivi kwa maslahi yake mwenyewe, lakini nakuhakikishia Davina kwamba hauwezi kufanikiwa kamwe. Nafikiri unakumbuka vizuri kwamba mimi sio wa kukubali kushindwa kirahisi. Unakumbuka jinsi nilivyokupata kwa shida, alafu eti leo hii anakuja mtu kujaribu kuniingilia na kuniua. Jambo hili haliwezekani kabisa na wala sitaruhusu liwezekane. Naomba nikuahidi jambo moja tu Davina. Kuliko huyo mpuzi awe na wewe, ni bora nichukue uje uishi na mimi huko kuzimu. Hili nitalitekeleza muda mfupi tu ujao. Nakumbuka kwamba mimi ni mtu wa kusimamia mambo yangu vizuri kabisa. Hili pia nitalisimamia, litakwenda vizuri na kutakia maisha mema yenye maandalizi mema ya kuja huko kuzimu nilipo mimi. Nakupenda sana Davina na siwezi kukuacha. Wako nikupendaye, Jeff. Mzenga Msemi alivuta pumzi ndefu sana mara baada ya kusoma barua ile, kisha akazishusha taratibu sana. Aliwatazama Davina pamoja na mke wake kwa zamu na kisha aliangalia chini tu. Kimya cha dakika kadhaa sasa kilipita, hakuna hata mtu aliyekuwa amezungumza. Ingawa Mzenga Mseni alikuwa anaonekana dhahiri kabisa kwamba alikuwa na kitu alikuwa anahitaji kuzungumza, lakini hakufanya hivyo. Na wakati wanatizama tu kwa muda mrefu sana, mama alikuwa anamtazama mwana na mtoto alikuwa anamtazama baba na baba alikuwa anamtazama mke wake. Wote walikuwa wanatazamana tu mpaka muda ule mama yake na Davina alikuwa hajui chochote juu ya kilichokuwa kinaendelea pale. Ni Davina pamoja na babake tu ambaye alikuwa amesoma barua ile ndio walikuwa wanajua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Uoga tele ukatanda, na mara baada ya kufikiria kwa muda mrefu sana, Mzenga Mseni sasa alimgeukia mwanae na kumwambia, Mbona sasa nakuwa sielewelewe hapa? Ndio hivyo baba. Inaonekana aliandika barua hii ni marehemu, si ndio manake? Ndio baba. Ni nani? Ni Jeff. Jeff? Ndio baba, ni Jeff, yule kijana ambaye niliwapatia taarifa kwamba alikuwa anataka kunioa. Si alikufa lakini huyo Jeff ama? Ndio baba, ni kweli alikufa, lakini sasa nashangaa pamoja na kwamba amekufa ameniandikia barua kama hiyo hapo. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani mwanangu kuwa na akili. Tangu lini mtu aliyekufa kaandika barua? Aliyekufa amekufa tu mwanangu, hana uwezo wote wa kufanya lolote. Hana nguvu ya kuwa hai. Sasa amekuandikia vipi barua? Usijichanganye mwanangu kwa mambo madogo yasiyokuwa na maana kama haya, sawa? Hapana baba, haya mambo yana maana. Na unajua vizuri kabisa mwandiko wa marehemu Jeff baba, na ndio huu hapa. Haya mambo sio ya mzaha kabisa baba, mwenyewe naogopa sana. Hauna haja ya kuogopa mwanangu. Hauna haja ya kuogopa mwanangu, kwa sababu mtu ambaye anataka kukutisha hashindwi kukuandikia barua na kujifanya kwamba yeye ndio Jeff. Lazima kuna mtoto atakuwa anajaribu kukuchezea mwanangu. Basi na awepo baba. Lakini sasa mbona hata saini yake ni ile ile pia? Nani anaweza kuandika barua kwa kuiga mwandiko wa mtu pamoja na saini yake vile vile? Baba, mimi sina imani kabisa na hilo kabisa. Wazazi wangu, mimi sina imani nalo kabisa. Lakini sasa bado naweza kugushi tu mwanangu. Watu wanagushi vitu vingapi? Je, itakuwa sahihi tu mwanangu? Kumbuka kwamba unaishi Dar es Salaam, sehemu ambayo ina kila kitu, sehemu ambayo ina kila aina ya watu. Watu wa mjini wajanja sana mama, kumbuka hilo. Baba, mbona naona kama hauchukuli kabisa uzito hili swala? Sikiliza baba, hebu ona hii barua. Una muhuri wake pamoja na mahali ilipotokea. Angalia na anwani yake. Unaona zimeandikwaje? Davina alizungumza bado kwa ukali na huku alikuwa anatetemeka. Mzee Ngamseni alikunjua ile barua vizuri kwa mara nyingine. Taratibu alisoma anwani za mwandishi wa barua ile. Ilisomeka Jeff Sebastiani, Private Bag, Kuzimu mjini. Mzee Ngamseni alishtuka kweli kweli mara baada ya kusema vile. Davina hakuzungumza neno. Alitoa bahasha ambayo alikuwa ameirudisha kwenye begi lake akampatia baba yake pia. Mzee Ngamseni alielewa kabisa kile ambacho alikuwa anamaanisha mtoto wake. Alikuwa anatakiwa kusoma muhuri wa kituo cha posta ilipokuwa imetokea barua hiyo. Yaliandikwa maneno kwa herufi kubwa iliyokuwa na rangi nyeusi yaliyosomeka makao makuu posta, Private Bag, Kuzimu. Mzee Ngamseni alivuta pumzi ndefu sana na kisha akazishusha taratibu. Akaonekana kuwa na jambo fulani ambalo hili hakutaka kabisa kulizungumza. Alimeza funda moja kubwa la mate na kisha akaanza kuzungumza mzee huyo. Lakini si ulisema kwamba Jeff alikufa ama? Ndio, ni kweli baba, nilisema hivyo. Na unajua kabisa maana ya kufa ni ipi mwanangu? Ndio baba, nafahamu. Ni nini? Kufa ni ile hali ya kupoteza pumzi ya uhai baba, na roho kuacha mwili. Kwa hivyo sasa roho ya Jeff imeachana na mwili wake, si ndio? Ndio baba. Amekufa Jeff, si ndio manake? Hata kwenye mazishi yake nilikuwepo baba. Nilishuhudia kabisa alipofukiwa mbele ya macho yangu. Kiufupi hata mimi naamini kabisa kwamba Jeff amekufa. Haya, kama hayo yote uliyosema ni sawa, basi tambua kwamba hakuna marehemu anayeweza kuandika barua. Acha ujinga mwanangu. Mzee Ngamseni alizungumza vile na huku alikuwa anasimama na kuondoka zake. Lakini nini Davina? Usiwe na akili pungufu mwanangu kiasi hicho. Rudi zako mjini ukaendelee na kazi, acha kupoteza muda wako tu. Wajanja wanataka kucheza na akili yako tu mwanangu. Mzee Ngamseni hakuzungumza kitu. Mguu wa kwanza, mguu wa pili, aliondoka zake. Alikuwa anakwenda kilabuni na huko nyuma aliacha kilio cha mama pamoja na binti yake. Siku hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Bwana Gerard. Ofisi haikukalika kabisa. Kila ambacho alikuwa anafanya alikuwa anahisi kama alikuwa anakosea. Alikuwa ni mchovu kuliko ilivyokuwa kawaida. Siku nzima hakuna kile ambacho alikuwa amefanya zaidi ya kuchukua faili na kisha kupekua pekua na kurudisha mahali pake. Alikuwa amechoka kupindukia. Saa 9:30 za mchana aliamua kuondoka zake na kwanza hakuwa na cha maana cha kufanya muda ule. Alitoka na kwenda kwenye gari lake akaingia.
Mara akajishangaa kweli kweli anakosa mahali pa kwenda. Na kwenda wapi sasa? Alikuwa anajiuliza pale mwenyewe bila kupata majibu kabisa. Alibaki alikuwa anapiga piga usukani wa gari lake bila kupata mwelekeo. Yes, nimekumbuka. Acha nipite kwanza posta nikacheke barua, alijisemea vile Gerard mwenyewe katika moyo wake. Ilikuwa ni wiki ya tatu sasa alikuwa hajapita posta kuangalia barua. Aliwasha gari na kisha kuondoka kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Muda mfupi baadaye alikuwa posta tayari. Alifungua sanduku lake na kisha kutoa barua. Hakuwa na haraka ya kuziangalia barua zile. Aliingia kwenye gari na kisha kurudi zake nyumbani tu. Alipofika nyumbani alifika sebuleni ambapo alianza kuzitazama barua moja baada ya nyingine. Alipofikia bahasha hii ya kaki iliyokuwa imeandikwa kwa kalamu ya rangi nyekundu, alishtuka kweli kweli mara baada ya kuiona. Hakushtushwa na bahasha wala rangi ya wino uliokuwa umetumika kuandikiwa pale nje, bali alikuwa ameshtushwa na muhuri wa mahali ambapo ilikuwa imetoka barua ile. Barua ile ilikuwa na muhuri wa kuzimu. Akaifungua haraka, anwani ya mwandishi nayo sasa ikamchanganya Gerard. Ile barua ilikuwa imetoka kwa Jeff, rafiki yake wa siku nyingi ambaye alifariki miezi kadhaa iliyopita. Alikuwa ni Jeff yule yule ambaye anamsumbua Davina kwa barua yake yenye maneno makali ya kutisha. Gerard akaanza kuisoma barua ile kimya kimya. Kila neno ambalo alikuwa amelisoma alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Akajikuta akiwa anapiga kelele kwamba ulikuwa ni mzimu. Gerard alikuwa anazidi kutetemeka kusema kweli. Uoga ulikuwa unazidi kumtanda zaidi. Aliwaza sasa inakuwa vipi Jeff rafiki yake ambaye alifariki miezi kadhaa iliyopita, na tena alikuwa ameshuka mpaka kaburini na kupokea jeneza lake kabisa na kumzika, iweje leo ameandika barua kama ile? Lilikuwa ni swali zito kweli kweli kwake bwana Gerard, ambalo kwa akili zake mwenyewe asingeweza kabisa kujipatia majibu. Moyo wake ukazidi kwenda mbio. Alipoteza furaha yake kabisa bwana Gerard. Lakini haiwezekani bwana, siwezi kabisa kuchanganyikiwa na kitu kidogo kama hiki. Yaani mtu aliyekufa miezi kadhaa iliyopita leo naona ameandika barua. Si atakuwa ni maajabu ya mwaka ya jamani. Acha ninywe zangu pombe bwana, nipumzike hapa. Gerard alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anaenda kwenye jokofu na kutoa chupa mbili za bia, akaanza kunywa kwa fujo. Alikunywa sana siku ile akiamini kwamba alikuwa anapoteza mawazo. Alipofika bia ya 10 akajikuta akiwa anapitwa na usingizi pale pale sebuleni. Alipokuja kushtuka ilikuwa ni saa 11 za alfajiri. Alikuwa amevimba mwili mzima kwa kung'atwa na mbu. Hakuwa na kumbukumbu kabisa yoyote, lakini alipotupa macho yake mezani akaona ile barua. Alikumbuka kila kitu ambacho alikuwa amekiona jana kabla hajaanza kunywa pombe. Alivuta barua na kisha kuanza kurudia tena kuisoma. Machozi kama maji yalianza kutiririka machoni mwake bwana Gerard. Barua ile ilikuwa na maumivu kweli kweli, na kama ni kweli ilikuwa imetoka kwa Jeff, ilikuwa ni hatari sana kwake. Lakini hata sio kweli. Ni kwa nini sasa atishiwe kiasi kile? Kwa mara ya tatu sasa anarudia tena kusoma barua ile ile. Safari hii alikuwa anaisoma kwa sauti ya chini. Ilikuwa ni barua iliyokuwa na maneno makali kweli kweli, maneno ya kuumiza na kuchoma moyo, maneno ya kukatisha tamaa ya maisha kabisa. Na barua yenyewe ya bwana Gerard ilikuwa imesomeka hivi: Kwako mpendwa Gerard, salamu. Nikiri kabisa kwamba nilikupenda sana rafiki yangu Gerard, lakini sasa hivi nakuchukia sana wewe. Naomba ujue kwamba kuanzia unaposoma barua hii, jua kwamba wewe ni adui yangu nambari 1 katika dunia. Nakuchukia Gerard kwa sababu mbili. Moja ni kusababisha kifo changu, na pili ni kwa sababu unanichukia. Labda nikukumbushe kidogo Gerard. Unajua vizuri sana jinsi ambavyo nilikuwa nampenda Davina. Unajua sana. Tuachane na hilo. Najua pia unajua vizuri kwamba Davina ni mwanamke mzuri mno. Lakini mwanzo hakuwa hivyo. Nilimkuta alikuwa hana matunzo. Na ni mimi ndiye ambaye nilihakikisha Davina anakuwa kama alivyo leo. Mimi ndiye niliyempendezesha mpaka ukajikuta umeshawishika kunisaliti mimi rafiki yako na kuwa na mpenzi wangu mimi. Usivyo na roho ya kibinadamu, ukaona unitoe kabisa duniani Gerard. Umefanikiwa rafiki, lakini nakwambia kabisa kwamba damu yangu haitopotea bure brother. Nitafanya kitu kama kisasi kwa ulionifanyia. Fahamu kwamba umeniua mimi nikiwa na malengo mengi sana na Davina wangu. Nilikuwa nakaribia kumuoa Gerard, lakini wewe umekatisha ndoa yetu na maisha yangu yote. Ukaniua kwa barua hii. Na kutaka uachane kabisa na mpango wako wa kumuoa Davina.
Nina ushahidi wa 100% kwamba wewe ndiye uliyepanga kifo changu mimi. Umefanikiwa Gerard. Na kufanikisha kwako unyama huu hakumaanisha kwamba eti nia yako ya kumuua Davina imetimia. Haujafanikiwa na hautafanikiwa. Davina ni mwanamke ambaye nampenda kwa moyo wangu wote. Hawezi kufunga ndoa na mtu mwingine yoyote zaidi yangu mimi. Na kwa taarifa yako, ahadi hiyo lazima itimie. Hivi karibuni nitamchukua Davina na kumleta huku kuzimu, ambapo nitafunga naye ndoa na kuishi naye milele huku huku, kama tulivyoahidiana mwanzo kwamba tutaishi pamoja. Kwa ufupi ni kwamba acha kumfuatilia Davina. Ukikaidi na wewe pia nitakuchukua uje huku kuzimu kusudi tupambane vizuri. Kaka, ni bora nilipize kisasi ukiwa huko huko duniani ambapo sikuoni, kuliko eti nikuchukue uje huku ambako nitakuwa nakuona. Lakini adhabu yako inaweza kupungua kama utaacha kabisa kumfuatilia mpenzi wangu Davina. Najua bado hujamwambia kama unampenda, ndio. Na sasa hivi amesafiri, amekwenda Kondoa. Na kushauri usifanye hivyo hata mara moja. Mwache mpenzi wangu tafadhali. Na ukumbuke kwamba naandika barua hii kwa baraka zote za mizimu ya baba yangu ambayo nimekutana naye huku huku kuzimu. Hawa wameahidi kunisaidia iwapo wataona kwamba mimi nashindwa kukudhibiti. Unaweza kuona jinsi gani vita ilivyokuwa kubwa na hatari, Gerard. Wewe sio mgeni kwangu, unanijua vizuri kabisa, hasa ninapokuwa nimeamua kusimamia mambo yangu. Na hili pia nitalisimamia mpaka mwisho kabisa. Usije ukajidanganya kwamba huo ni mzimu wangu. Hapana rafiki, ni mimi Jeff. Gerard akairudia kusoma tena ile barua kwa mara ya tano. Maneno hayakubadilika, yalikuwa ni yale yale. Akatizama na anwani ya mwandishi kwa mara nyingine tena, ilikuwa ni ile ile pia. Aligeuza bahasha na kisha kuangalia muhuri wa barua ilipokuwa imetokea. Ulikuwa ni ule ule kama wa mwanzo. Alihisi kuchanganyikiwa bwana Gerard, na kilichokuwa kinamchanganya zaidi ni jinsi ambavyo alikuwa ameandika ile barua. Mwandiko na sahihi na kila kitu kilikuwa ni cha Jeff mwenyewe, na kwa vyovyote vile barua ile ilikuwa imetoka kwa Jeff mwenyewe. Lakini swali la msingi ambalo alikuwa anazidi kujiuliza bwana Gerard ilikuwa ni marehemu anaweza vipi kuandika barua? Shit. Nitajua tu la kufanya. Mtu mzima hatishi unyao bwana. Iwe ni kweli Jeff kaandika, isiwe kweli, nitajua la kufanya mimi. Kubwa zaidi, siwezi kuacha kumfuatilia Davina. Mwanamke anautesa sana moyo wangu yule. Mimi ni Gerard bwana, mwanaume wa shoka, najiamini, nasema wazi kabisa kwamba Davina ndiye mke wangu mimi. Aliyekufa amekufa bwana, laki alipo tena. Maneno haya yalikuwa yanazidi kuzunguka kichwani kwa Gerard. Alikuwa anajipiga piga kifuani akiingia chumbani kulala kujipatia moyo kwamba yeye ni yeye. Kilabuni sasa, Mzee Ngamseni alikuwa anajaribu kushauriana na wazee wenzake juu ya tatizo la mtoto wake Davina. Ukaibuka mjadala sasa. Wapo waliokuwa wanaona kwamba hilo lilikuwa ni tatizo, wengine walikuwa wanaona kama alikuwa anafanywa mchezo na watu hivi. Hakuna mzimu wa hivyo kabisa Ngamseni. Hakuna mzimu wa hivyo kabisa rafiki yangu. Na tena umesema kwamba tukio lenyewe limetokea Dar es Salaam kwa wajanja. Wewe mwambie binti yako atulie tu, asiwe na wasiwasi, kuna mtu anamchezea tu mchezo huyo. Mzee Mbwinjira, rafiki wa karibu kabisa wa Mzee Ngamsemi, alimwambia vile. Lakini sasa hii inawezekana ikawa kweli, unajua. Hili sio swala la kufanyia mchezo, na kama inawezekana ufanyike mtambiko wa haraka hapa. Tuzungumze na mizimu, mtoto arudi mjini kwa amani kabisa. Mzee Biso naye alitoa mawazo yake. Achana na mambo kama hayo bwana Mzee Biso. Hakuna mtama na wale wa kuchezea hapa, na wala kondoo na mbuzi pia hakuna. Kiufupi hapa mimi naona kabisa kuna watu wanataka kumchezea binti yetu basi. Sikiliza mzee mwenzangu, mshauri mtoto atulie, arudi mjini aendelee tu na mambo yake vizuri. Mzee Mbwingila alizidi kushikilia tu msimamo wake. Kusema ukweli hata mimi naona ni hivyo hivyo tu. Mzee Ngamseni akaunga mkono, na siku zote alikuwa anaheshimu sana mawazo ya wazee wenzake, na hao ndio walikuwa ni msaada kwake katika mashauri mbalimbali. Kwa kupitia mawazo yao alifanikisha mambo mengi, na hata katika suala la Davina pia aliamua kufanyia kazi mawazo yao pia. Alifika nyumbani na kukuta mama pamoja na binti yake wapo katika hali ya majonzi makubwa. Binti alikuwa anang'ang'ania kweli kweli afanye matambiko. Busara ya Mzee Ngamseni ilikuwa inahitajika kweli kweli. Akaitumia vizuri busara ile. Baadaye wakamwelewa na safari ya kurudi mjini ikapangwa. Siku tatu baadaye sasa Davina alikuwa kwenye basi anarudi zake Dar es Salaam.
Alikuwa hawazi tena kuhusu barua na alikuwa hawazi kabisa kuhusiana na Jeff. Hivi Halima, ulikumbuka kwenda posta kweli mdogo wangu? Tangu nimekwenda Kondoa? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa Davina kumuuliza house girl wake mara baada ya kufika nyumbani kwake Tandika pale ambapo alikuwa anaishi. Ndio dada, tena huwa anakwenda kila siku. Umepata barua? Ndio, Halima alijibu vile na huku alikuwa anafungua drawer moja katika kabati maalum la vitabu na kisha kutoa barua 9 na kumkabidhi. Haraka sasa Davina akaanza kufungua moja baada ya nyingine. Alikuwa anaangalia majina ya watumaji wa barua zile. Kati ya barua zile 9, 3 zilikuwa ni barua za Jeff. Akaanza kusoma barua ya kwanza. Ilikuwa imeandikwa hivi: Mpenzi wangu wa moyo Davina, nilikupenda nakupenda na bado nitaendelea kukupenda daima. Pole sana na safari mpenzi, najua kwa nini ulifunga safari kwenda Kondoa. Wala usiendelee kusumbuka mpenzi wangu, huo sio mzimu wangu bali ni mimi mwenyewe Jeff. Kama nilivyokuambia awali kwamba ahadi yangu ya ndoa iko pale pale, lakini kutakuwa na mabadiliko kidogo. Sasa ndoa yetu itafungwa huku huku kuzimu badala ya duniani kama ambavyo tulipanga. Na mimi pia sikupenda hili litokee, lakini mtu mmoja mwenye roho ya kinyama amesababisha haya yote. Sitakutajia leo wala kesho. Siku kija huko ndio nitakwambia ni nani mtu huyo. Endelea kujiandaa mpenzi wangu, siku si nyingi nitakuja kukuchukua. Nikupendaye kwa dhati, Jeff Sebastiani. Davina alibaki tu ameduaa mara baada ya kusoma barua ile. Alianza kutetemeka na kujikuta alikuwa anapiga kelele. Jeff mpenzi wangu, ni kwa nini lakini unanitesa kama hivi? Ni kwa nini? Machozi ndicho kitu pekee ambacho kingeweza kumpunguzia machungu Davina kwa muda ule. Alilia sana dada huyu wa watu. Akili yake haikukaa sawa kabisa. Barua za vitisho kutoka kwa marehemu Jeff mpenzi wake zilikuwa zinazidi kumchanganya. Marehemu kuandika barua sio jambo jepesi ndugu yangu. Eti jambo ambalo linaweza kuchukuliwa kiwepesi kiasi kile. Lilikuwa ni jambo zito ambalo ufumbuzi wake pengine ungehitaji wanajimu kabisa. Kwa binti mdogo kama Davina, hakika asingeweza kabisa kujua mambo kama hayo. Asingeweza kabisa kufanya chochote kile bila uangalizi ulio sahihi na makini. Uangalizi huo usingeweza kabisa kupatikana mahali popote zaidi ya kwa wazazi wake tu, ambako ni pamoja na baba yake na mama yake. Alikuwa ni baba ndio alikuwa anahitaji kumpatia uangalizi binti yake, kwa sababu mwanaume wa Kiafrika ndiye kichwa cha nyumba. Maamuzi yake huwa yanakuwa ndio maamuzi ya mwisho kabisa, na hakuna ambaye angeweza kuyayumbisha. Alipofika hapo sasa akazidisha kilio zaidi Davina. Alifanya hivyo kwa sababu baba yake ambaye ndiye angekuwa anatakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha jambo hilo linaisha, ndiyo huyu alikuwa anapingana naye kwa 100%. Alikuwa haamini kabisa kama kwenye hizi barua kulikuwa na uchawi. Alikuwa haamini baba yake na Davina. Davina alizidi kuchanganyikiwa sasa. Nikimbilia wapi mimi jamani? Kama baba yangu mwenyewe ambaye ndiye mwenye uwezo wa kunisaidia anakataa kabisa na kusema kwamba haamini kabisa mizimu. Lakini sio kwamba haamini, bali haamini kabisa juu ya hili jambo lote kabisa. Anaweza kuwa sahihi kidogo, lakini sasa ni kwa nini hataki kabisa kuishughulisha akili yake zaidi ya hapo? Hivi ni kweli kuna marehemu ambaye anaweza kuandika barua kweli? Kwa nini hawezi kuona kwamba hili ni tatizo baba? Davina alikuwa anaendelea tu kujisemea maneno hayo kuzidisha kilio. Halima, msichana wake wa kazi, mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu kusikiliza kilio cha bosi wake, sasa alikuwa ameshindwa kuvumilia. Anajisogeza kichovu mpaka kwenye mlango wa chumba cha Davina. Hakuwa na haja ya kugonga, aliingia moja kwa moja mpaka chumbani tu. Alimkuta bosi wake Davina alikuwa anazidi kulia tu akiwa amekumbatia bahasha ya kaki. Kwa haraka sasa Halima akajua kwamba ni taarifa za msiba. Dada, kwani kuna kitu gani? Halima akamuuliza vile dada yake akiwa ameketi chini akimtazama tu kwa huruma. Niache tu Halima mdogo wangu, niache tu. Kwa nini unasema kwamba nikuache dada? Kuna kitu gani kwani kimekukuta dada? Jeff. Jeff kafanyaje tena? Kaandika barua nyingine tena tatu mdogo wangu. Nimeshaisoma barua moja. Anaendelea kusisitiza kwamba atakuja kunichukua hivi karibuni. Sikiliza dada, Hebu jamaa kwanza kulia basi dada, tuliza moyo wako kwanza. Unajua sasa mimi naanza kuingiwa na wasiwasi juu ya hili jambo. Nadhani tunatakiwa kufanya kitu fulani kwanza hapa dada. Nahisi kuna kamchezo kanachezwa hapa. Utakuwa unalia kila siku na kujiumiza moyo bure tu, lakini kuna watu wanafanya mambo yao. Lakini mimi naona kabisa njia ya kupata ukweli ipo. Halima alizungumza vile kwa utulivu kabisa. Anaonekana anajua jambo fulani huyu, acha nimsikilize. Alikuwa anajiwazia vile Davina. Kwani mdogo wangu walikuwa nafikiria kwamba kuna kitu gani? Sio rahisi kusema moja kwa moja kwamba nafikiria kitu gani. Lakini dada, naweza kushauri kitu kwa ajili ya kutafuta ukweli. Nenda posta pale ambapo barua zinafika. Kaonane na uongozi waeleze juu ya jambo hili. Halafu waombe barua zote zitakazotoa hapo ziingizwe kwenye sanduku letu la posta moja kwa moja. Zihifadhiwe mahali maalum ambapo tutakuwa tunazifuata hapo sisi. Halima alishauri vile. Alafu sasa wakati wote tutakuwa tunaendelea tu kufungua sanduku letu kama kawaida. Ikiwa zile barua ni barua za miujiza basi zitaendelea kuingia. Lakini kama ni mchezo basi hapo mchezo atakuwa amenasa. Maana hakutakuwa na barua kwenye sanduku letu. Isitoshe hata uongozi wa posta pia watakuwa na taarifa kwamba barua zote zinafika sehemu maalum na sio kwenye sanduku. Naona huu unaweza kuwa ni mwanzo wa kuelekea kwenye kupata ukweli. Alizungumza pale Halima kwa utulivu sana akiwa anaonekana kupangilia vyema kabisa hoja yake. Davina alimwangalia yule binti akiwa haamini kabisa kwamba maneno yale yalikuwa yanatokea kwenye kinywa chake. Hakuamini kabisa kama Halima huyu angeweza kuwa na maneno yenye akili kama yale. Alisimama na kisha akamkumbatia kwa furaha Halima. Ushauri wako umenipatia nguvu sana Halima. Unaweza kusaidia kujua kweli. Nitafanya hili zoezi kesho asubuhi, halafu kesho hiyo hiyo sasa nitarudi Kondoa. Lakini nikirudi nitafanya kitu kwa ajili yako. Davina alimwambia vile Halima. Nitashukuru sana dada, na nitafurahi sana pia. Anza kufurahi mapema Halima, sawa? Amini kwamba umenifungua akili hapa. Nakushukuru sana Halima. Usijali kabisa dada, ni wajibu wangu kutoa mawazo. Ni sehemu ya kazi yangu tu. Wewe ni dadangu kabisa na inanipasa kukusaidia ushauri pale ambapo inaponibidi, hasa katika mambo mazito kama haya. Halima alimwambia vile Davina. Davina aliingia bafuni, baadaye akarudi chumbani kubadilisha nguo na kisha akajiongea sebuleni na kuanza kuangalia filamu. Alikuwa anasubiri kesho kwa hamu kubwa sana ifike. Gerard aliamka asubuhi akiwa na nguvu mpya kabisa. Hata akili yake ilikuwa ni mpya kabisa. Hakuwa amelewa kama jana yake. Gerard huyu alikuwa ni mpya kabisa na mzima wa afya njema pamoja na akili. Barua ya Jeff ikarudia tena upya kwenye kichwa chake bwana Gerard. Ikafungua ubongo wake na kisha kuanza kuisoma. Alipofika sehemu iliyokuwa imeandikwa kwamba Davina alikuwa amekwenda Kondoa, alishanganyika kidogo bwana Gerard. Kwake ilikuwa ni nafasi ya kuweza kuanza kutafuta ukweli wa ile barua. Hapa hapa tu nitaujua ukweli. Nampiga Davina sasa hivi, aliwaza vile Gerard, na huko alikuwa anabonyeza namba za Davina na kupeleka simu sikioni. Muda mfupi tu baadaye Davina alipokea simu ile. Vipi shemeji Gerard, za siku mwaya? Sauti laini ya Davina ilisikika vile kwenye simu. Salama tu Davina, hebu niambie vipi, uko wapi? Niko taoni hapa naelekea posta. Posta? Kufanya kitu gani jamani posta wakati una msichana wa kazi nyumbani? Ni special case Gerard, lazima niende mwenyewe. Special case? Sipaswi kujua, right? Ni habari ndefu sana shemeji yangu, lakini fahamu kwamba Jeff ananisumbua sana. Nafikiri tukionana nitakueleza vizuri zaidi. Jeff anakusumbua kivipi sasa shemeji? Unaanza kuzeeka vibaya shemeji yangu. Jeff si tulimzika miezi kadhaa iliyopita ama? Gerard alitamka vile maneno hayo kwa ujasiri kabisa, lakini kwenye moyo wake alikuwa na wasiwasi mwingi na alikuwa na hamu ya kutaka kujua kitakachofuata kilikuwa ni kitu gani. Alianza kuhisi kwamba Davina naye sasa alikuwa ameandikiwa barua. Alikuwa anahitaji sana kujua ukweli zaidi bwana Gerard. Na ndio maana shemeji nakwambia kwamba tukikutana tutazungumza zaidi. Lakini sasa tutakutana lini shemeji? Maana umenishtua sana eh? Wiki ijayo. Kwa nini sio hata leo? Leo na safari asubuhi mara baada ya kutoka posta na kwenda Kondoa. Nimetoka huko Kondoa jana tu, lakini sasa nalazimika kurudi tena leo. Sababu ni hiyo hiyo ya Jeff kuniandikia barua. Kusema kweli nachanganyikiwa sana shemeji yangu.
Davina alizungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa majonzi kweli kweli. Gerard alikuwa anahisi kuchanganyikiwa. Hapo sasa akajua kwamba ni marehemu Jeff alikuwa kaandika barua kweli. Alikata simu ile. Kitendo cha Davina kumthibitisha kwamba ni kweli alikuwa amekwenda Kondoa siku za karibuni, na siku hiyo pia alikuwa njiani kwenda huko posta, na mara baada ya kutoka posta na kwenda huko Kondoa, kilimchanganya kweli kweli bwana Gerard. Alibaki tu ameshikilia ile simu asijue kabisa afanye kitu gani. Moyo wake uliingiwa na ubaridi mkali bwana Gerard. Alihisi kama alikuwa anapatwa na kizunguzungu kikali. Akajitupa kitandani. Barua ya Jeff ilikuwa inamchanganya kweli kweli. Lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa linamtisha ni kwamba kifo cha rafiki yake Jeff, mbona kilikuwa ni kifo kilichokuwa ni cha siri mno, na ni kweli kabisa yeye kama rafiki yake alikuwa ndio chanzo. Yeye bwana Gerard ndio alikuwa ni muuaji. Ni yeye ndiye aliyepanga njama zote za kifo cha rafiki yake Jeff. Na ni kweli kwamba alifanya hivyo kusudi aweze kumpata Davina kiurahisi. Alishawishika kufanya hivyo kutokana na penzi lao kuwa moto moto na lisilokuwa na dalili za kuvunjika kirahisi. Njia pekee ambayo Gerard aliona kwamba ingemsaidia kumpata Davina ilikuwa ni kumuondoa kabisa Jeff duniani. Jambo hilo likapangwa katika vikao vya siri kabisa na walifanikisha kulitimiza kwa 100%. Hakuna mtu aliyegundua jambo hilo hata mmoja. Lakini hii kuandikiwa barua na Jeff tena kwa mwandiko wake mwenyewe na kuelezea tukio zima lilivyokuwa kulianza kumpatia mashaka makubwa sana. Akili ikaanza kumchemka bwana Gerard. Hapa sasa natakiwa kufanya jambo lingine zaidi. Sitakiwi kabisa kwa mjinga kwa kiwango kikubwa kiasi hiki. Kuna mtu hapa aidha ananisaliti ama atakuwa alinisaliti. Ya, nahitaji kufanya kitu kusudi kuthibitisha jambo hili. Mimi ndio Gerard bwana. Gerard akajikuta akiwa anatamka kwa sauti ya juu kweli kweli na kujipiga piga kifuani kwake. Alichukua simu yake na kisha kutaka kupiga namba fulani, lakini kabla hajafanya hivyo simu yake ilianza kuita. Macho yake yaliganda kwenye kioo mara baada ya kuona jina la Davina. Akajishauri sana, lakini mwisho wa siku aliamua kupokea simu ile. Yes, shem, niambie. Gerard alizungumza vile. Vipi, ulikata simu ama ilikuwa imekatika yenyewe? Ah bwana we, mitandao yenyewe hii ya mjini hii. Ile katika bwana, niambie shemeji. Ndio kama nilivyokuambia shemeji yangu Gerard. Yaani kusema ukweli nimechanganyikiwa kabisa. Nafikiri nitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza na wewe nikirudi kwa ndoa. Davina alizungumza vile kwa sauti ya upole kabisa hadi Gerard akashtuka. Mambo mengi ya kuzungumza? Moja kwa moja sasa Gerard alifikiria kwamba inawezekana katika barua hizo ambazo alikuwa ametumiwa na Jeff, labda kuna sehemu alikuwa amemtaja pia yeye. Ni juu ya hii ishu ya barua za Jeff ama ni nyingine? Ndio hiyo hiyo shemeji. Mbona sasa ni kama maajabu lakini? Hivi ameandika kitu gani hasa kwenye hizo barua zake? Gerard aliuliza pale kimtego akiwa anahitaji kujua kitu zaidi. Ameandika vitisho tu, sijui eti anataka kuja kunichukua. Mpaka nimechoka kabisa shemeji. Lakini nikirudi Kondoa nitakutafuta. Sitegemei kukaa muda mrefu sana huko. Okay, sawa basi, safari njema. Sawa, nashukuru sana shemeji. Walikata simu zao mara baada ya mazungumzo hayo. Jeff alibaki tu ameshikilia ile simu kwa muda mrefu sana. Baadaye alikumbuka kufanya mambo mawili muhimu. Kwanza kabisa alikuwa anatakiwa kukaa kikao na wale jamaa wote waliokuwa wanashughulikia mauaji ya Jeff. Lakini pili alikuwa anatakiwa kumtaarifu meneja wake kwamba hatafika ofisini siku hiyo ili kusudi yeye akaimu nafasi yake. Kwanza alimpigia simu meneja. Samahani bwana, nimepata dharura hapa, sitafika ofisini leo, pengine hata kesho pia. Endelea na majukumu yako kama kawaida na viporo vyangu vyote vilivyopo hapo ofisini kwangu uvimalize. Lakini pia kumbuka usiruhusu malipo yoyote wiki hii. Kazi njema bwana Edward. Gerard alizungumza pale kwa sauti tulivu kabisa iliyokuwa imeonyesha kwamba alikuwa na jambo zito, lakini lisilohitaji ushauri wa mtu yoyote ule. Sawa, nimekuelewa bosi. Gerard alivuta pumzi ndefu sana kisha akazishusha kwa mkupuo, na huku alikuwa anatembeza macho yake kila kona ya chumba chake nadhifu. Alibonyeza namba za Fikiri kwenye simu yake, ambaye huyo alikuwa ni mkuu wa kikundi cha kigaidi cha Nyama Ngumu, lakini alikuwa amezoeleka zaidi kwa jina la Master. Huyu ndiye aliyekuwa ameongoza zoezi zima la mauaji ya Jeff. Master, mbona unanijua vizuri kabisa jinsi nilivyo makini na mambo yangu? Lakini kama kuna mambo ambayo nayachukia mimi zaidi katika dunia hii, basi ni jambo la usaliti. Hivi ndivyo Gerard alivyoanza kuzungumza mara baada ya Master kupokea simu ile.
Unamaanisha nini mkubwa kusema hivyo? Saa 2 kamili usiku wa leo nahitaji kukutana na wewe pamoja na jopo zima lililoshughulikia kifo cha Jeff. Ni muhimu sana. Zingatia muda tafadhali. Wapi? Pale pale pa siku zote. Basi sawa. Kwa nini umeamua kufanya kama hivi? Meneja mkuu wa posta alimuuliza vile Davina mara baada ya kumwelezea nia yake ya kuzuia barua zisiende moja kwa moja kwenye sanduku lake la posta. Ni habari ndefu sana bosi, unaweza kustaajabu kidogo, lakini naweza nikukueleza tu. Iko hivi, Davina alimsimulia huyu bosi wa posta kila kitu. Meneja alionyesha kuchanganyikiwa mara baada ya kusikiliza simulizi hiyo ya Davina. Unahisi labda kuna mtu wetu anatumiwa kukuchezea labda pengine? Sina uhakika bosi, lakini nafikiri tujaribu kuanza kufanya hivi. Tunaweza kugundua kitu fulani bosi. Nina safari asubuhi ya leo na baada ya wiki moja nitakuwa nimesharudi tayari. Hapo ndipo sasa tutakapojua kitu fulani, alizungumza vile Davina. Okay, sawa basi, hakuna tabu katika hilo. Ukirudi tutawasiliana. Nashukuru sana bosi. Davina alitoka nje ya posta na kisha kuchukua taksi ambayo hii ilimpeleka mpaka Kariakoo, mtaa wa Kamata, ndiko zilipokuwa ofisi za basi ambalo hili alikuwa anataka kusafiri kwenda nalo huko Kondoa. Saa 12 za jioni basi la Skandinavia liliingia mjini Dodoma. Ilikuwa ni safari ya masaa 6 kutoka Dar es Salaam. Davina alishuka akiwa na mchovu kweli kweli wa safari. Kwa muda huo haikuwa rahisi kwake kupata usafiri wa kuelekea Kondoa. Hata kama angepata basi isingekuwa rahisi kufika kijijini Baura kwa miguu, akipita kwenye mapori peke yake, tena mwanamke. Akaamua kulala pale pale Dodoma mjini. Alitafuta hoteli nzuri na kisha alipumzika kwa maandalizi ya kwenda Baura Kondoa asubuhi iliyofuata. Saa 7 na dakika zake usiku, akiwa katika usingizi mzito, mara akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alipouza akidhania kwamba huenda ilikuwa ni ndoto tu. Simu ikaita mpaka ilikata yenyewe. Mara baada ya muda sasa ikaanza kuita tena. Aliamka na kisha kutazama kwenye kioo cha simu. Hapakuwa na namba, ilikuwa ni private. Alipokea simu ile. Halo? Davina alizungumza vile kwa uchovu sana usiku ule. Yes, mpenzi wangu Davina. Pole sana kwa uchovu wa safari. Lakini nakushangaa sana ni kwa nini hutaki kusikiliza maagizo yangu. Ilikuwa ni sauti ya taratibu kabisa ambayo Davina hakuwa amejua mapema, lakini kila muda alivyokuwa anazidi kwenda mbele ndivyo alivyokuwa anazidi kuikumbuka vizuri kabisa sauti ile. Ilikuwa ni sauti ya mpenzi wake Jeff. Nani mwenzangu? Davina aliuliza vile kwa sauti ya juu iliyojaa uoga na kavu. Macho alikuwa ameyatoa kuliko kawaida. Usiniambie kama umeshanisahau mpenzi wangu. Mimi ni Jeff hapa nazungumza kutokea kuzimu. What? Mimi naitwa Jeff mpenzi. Narudia tena kukuonya kwamba fuata maagizo yangu tafadhali. Acha ubishi usiokuwa na maana. Ni kwa nini unakuwa ni mgumu kuelewa mpenzi? Sasa huko Kondoa unakwenda kufanya kitu gani? Unapaswa kusubiri mpaka nitakapokuja kukuchukua mimi mwenyewe na sio vinginevyo. Nitafurahi sana kama asubuhi ikifika utapanda gari la kurudi Dar es Salaam na sio kujisumbua kwenda Kondoa. Na kutakia usiku mwema mpenzi. Davina alikuwa anahisi kuzimia pale pale, kusema ukweli. Alihisi kuzimia. Uso wa Gerard ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba ulikuwa na hasira. Hapakuwa na dalili zozote kwamba kulikuwa na jambo jema mbele yao. Kikundi kizima cha kigaidi cha nyama ngumu kilikuwa kimya kabisa wakisubiria kusikiliza kauli ya Gerard. Jumla ya watu watano walikuwa wamezunguka meza ya duara ambayo hii ilikuwa na mvinyo mezani. Ukimya ulitawala. Kilikuwa ni kikao cha siri kubwa kweli kweli ambacho kilikuwa kinafanyika katika ghorofa ya chini kwenye jengo moja kubwa tu na maarufu katika jiji la Dar es Salaam. Gerard aliwaangalia kwa zamu wenzake. Kwanza aliagandisha macho yake kwa Master, akarudi tena kwa Kijeba, Kisisi na kumalizia kwa Roy ambaye huyo alikuwa amevaa miwani yake meusi machoni. Gerard alivuta pumzi ndefu na kuzishusha taratibu. Sitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza na nyinyi. Ni machache tu lakini yanayotaka ukweli. Hakuna asiyefahamu kwamba Jeff amekufa, si ndio manake? Wote walitingisha vichwa kuashiria kwamba walikuwa nakubali na kauli ile. Na wote tunajua kabisa kwamba Jeff alikufa na akazikwa. Ndio manake bosi. Master alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Na nyinyi ndio mliohusika na kumuua Jeff, si ndio? Hilo ndio jibu sahihi bosi. Sasa inawezekana vipi marehemu aandike barua?
Gerard akauliza pale kwa ukali kidogo. Barua? Roy aling'aka vile. Ndiyo barua. Jeff ananiandikia barua za vitisho na ambaye zaidi anaonekana kama anafahamu kila kitu kilichotokea. Sidhani kama Jeff alikufa kwa staili hii. Ingawa nashindwa kabisa kuelewa ilikuwaje wakati tulimzika, na mimi nilishuhudia kabisa maziko yake na nilishiriki. Halafu pia isitoshe barua hizo anamwandikia mpaka Davina. Na tena yeye ndio anamwandikia barua nyingi zaidi. Sijajua anaandika kitu gani, lakini Davina amechanganyikiwa kusema kweli kiasi kwamba mara ya pili sasa hivi anasafiri kwenda kwa Ukondoa. Anakwenda kwa Ukondoa vijijini huko kuomba msaada kwa wazee wake. Ndani ya wiki moja ameshasafiri mara mbili. Wewe unahisi kitu gani bwana Gerard? Master kauliza vile. Mimi nahisi hujuma. Mimi hapa nahisi kabisa kwamba kuna kaujanja fulani hivi kalichezwa na kuna mchezo tumechezwa hapa. Yupo mtu ambaye anatusaliti hapa. Gerard alisisitiza vile. Hivi Gerard una kichaa kweli wewe? Jeff alikufa hakufa? Master kamuuliza pale Gerard kwa hasira. Alikufa. Alizikwa hakuzikwa? Alizikwa. Sasa huu ujanja unaosema wewe ni ujanja gani? Ina maana kwamba huna imani na sisi tuliofanya kazi? Mbona kazi yako ilifanyika kwa uaminifu mkubwa? Na wewe umeshuhudia kabisa mpaka maziko yake, ama unataka kutuchoma? Sio hivyo Master, bali lakini sasa mbona naandika barua sasa? Hizi barua zinatoka wapi? Gerard alizungumza vile na ukweli alikuwa anafungua bahasha yake ya kaki na kutoka na barua na kuwapatia kusudi waisome. Wote walipigwa na butwaa kweli kweli. Lakini mimi siamini kabisa kama kweli eti ni Jeff mwenyewe ndiye anaandika barua kama hizi. Kwa nini uamini? Kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kabisa kuandika barua. Kwanza hana mahusiano yoyote wala mahusiano yoyote na dunia. Si ameshakufa jamani, amezikwa chini, anaandika vipi barua? Lakini huu hapo ni mwandiko wake ambaye nimeuzoea. Na hata sahihi yake ni hiyo hiyo pia. Hata kama Gerard, kuna mtu lazima atakuwa na gushi tu, amini usiamini. Sasa ukiendekeza hisia zako kwamba Jeff akufa, tunaweza kuharibu kabisa uhusiano wetu mzuri kikazi kwa sababu ya mtu ambaye anakuchezea akili wewe. Mimi siamini kabisa kama kuna kijana wangu anaweza kunisaliti hapa, siamini hata kidogo. Master alizungumza bila kwa kujiamini kweli kweli. Hivi ni kweli kabisa Master? Gerard aliuliza vile. Bila shaka unaniamini. Basi poa. Kikao kiliahirishwa kama hivyo na Gerard akiwa hana matumaini kabisa. Aliondoka zake na kuendelea kuanza njia za kutafuta ukweli zaidi. Lakini kwa sasa alikuwa na hamu sana ya kuzungumza na Davina ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba ni kama alikuwa na siri nzito kweli kweli kwenye moyo wake. Davina anaamka kitandani muda ule ule. Anajisogeza kwenye switch ya taa na kisha anaiwasha. Anahema kwa kasi na kuzidi kuchanganyikiwa zaidi. Anafungua simu yake kwenye call register na kisha anabonyeza received calls. Halafu anaangalia namba ya mwisho kabisa kupigwa, naona kwamba haionekani. Ilikuwa ni private number, lakini kila ambapo alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu vizuri juu ya ile sauti ambayo alikuwa amezungumza nayo kwenye simu muda mchache uliopita, anagundua kwamba ilikuwa ni kweli kabisa alikuwa amezungumza na Jeff, mpenzi wake wa zamani ambaye kwa sasa ni marehemu. Sasa anazidi kuchanganyikiwa zaidi Davina, maana mpenzi wake Jeff alikuwa amepiga simu kabisa na sio kuandika barua kama ambavyo alikuwa mnaandika. Na tena alikuwa ametoa onyo kwamba alikuwa hatakiwi kabisa kwenda Kondoa na badala yake anatakiwa kugeuza asubuhi inayofuata kurudi tena Dar es Salaam. No, haiwezekani. Davina alikuwa anawaza na huku alikuwa anafungua begi lake na kutoa suruali nyepesi na blausi fupi ya kubana na kisha alivaa. Mara moja alipiga simu mapokezi na muda sio mrefu sana simu yake ilipokelewa. Mapokezi hapa, naomba nikusaidie tafadhali. Sauti ya msichana wa mapokezi ambayo hii ilijaa uchovu ilisikika vile, maana bado ilikuwa na usiku wa saa 7 ule ule. Ni chumba nambari 104 hapa ghorofa ya 3. Ndio. Kuna klabu gani nzuri ya usiku hapa Dodoma? Davina aliuliza vile. Ipo klabu 84. Taxi? Taxi pia zipo. Nimpige dereva na tena afanye haraka sana, mara baada ya dakika 10 nitakuwa hapo nje. Okay, sawa. Davina aliogopa kuendelea kulala pale hotelini. Aliona kwamba ni bora aende disco akapoteze muda mpaka asubuhi kusudi ndio aanze safari ya kwenda Kondoa. Bado hakuwa na wazo la kuelekea tena Dar es Salaam kama ambavyo alikuwa ameambiwa kabisa. Muda mfupi baadaye sasa alikuwa kwenye taksi akiwa anapelekwa klabu.
Alipofika alimlipa dereva na kisha aliingia. Ilikuwa ni klabu nzuri kuliko kawaida. Hakutegemea kabisa kama eti pale Dodoma kungekuwa na ukumbi mzuri kama ule. Kilichoendelea ilikuwa ni kunywa sana pombe mpaka kalewa chakari kabisa. Uzuri wake ulikuwa tatizo kubwa sana kwa wanaume waliomuona akiwa amekaa peke yake na tena akionekana mwenye mawazo mengi. Wengi walikuwa wanamfuata na kujaribu kutupa ndoana zao, lakini Davina hakuwa na muda nao kabisa. Hakuwaza wala hakuwa na hamu na wanaume kabisa muda ule. Alikuwa anawaza matatizo yake tu Davina. Mimi siogopi kitu chochote kabisa. Najua Jeff ameshakufa miezi mingi iliyopita, lakini kuna mtu anajaribu tu kucheza na akili yangu. Davina alikuwa anawaza na huku alikuwa anaendelea tu kunywa pombe kwa hasira. Davina aliendelea tu kunywa pombe mpaka saa 10:40 za usiku ambapo wimbo wa mwisho ulipigwa. Akaenda kuchukua taksi na kwenda zake hotelini. Hakulala tena Davina. Aliendelea tu kuangalia TV mpaka kulipokucha asubuhi. Saa 12 asubuhi alikuwa tayari kwenye basi tayari kwa safari ya kuelekea Kondoa. Sauti ya kilio cha Davina ndiyo iliwashtua wazazi wake waliokuwa ndani wanapata chakula cha mchana muda ule. Ilikuwa ni saa 9 na dakika zake za mchana. Mama yake ndiyo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutoka nje na kwenda kumpokea Davina. Alikuwa ameshajua tatizo lilikuwa ni lipi. Hakuwa na haja ya kumuuliza mara mbili mbili. Akamwingiza ndani ambapo alikutanisha macho yake na baba yake. Alizidi kuangua kilio zaidi Davina. Tulia kwanza mama, mbona sasa unakuwa na hasira kama hivyo? Umeshakuja nyumbani, sisi na wazazi wako mama tunakupenda na hatutakuwa tayari kabisa kuona unapata matatizo, sawa? Baba yake na Davina alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama mtoto wake usoni. Lakini baba, wewe hutaki kabisa kuamini kama ni mzimu wa Jeff ndio unanitesa. Sasa ona anavyonitesa zaidi. Jana nikiwa Dodoma akanipigia simu saa 7 za usiku, ananionya kwamba nisije kabisa huku Kondoa. Sasa atakuwa amejuaje kama mimi ninakuja huku Kondoa kweli baba? Davina alimwambia vile baba yake ambaye huyu alikuwa anaonekana kushtushwa kweli kweli na kauli ile. Amekupigia mpaka simu? Kuna uhakika na hicho ambacho nazungumza? Na namba zilikuwa zake ama namna gani? Baba yake aliuliza vile maswali mfululizo. Ndio baba, nina uhakika kabisa kwamba alikuwa ni Jeff. Ilikuwa ni sauti yake kabisa. Lakini namba hazikutokea kabisa, zilikuwa ni namba private, maana asubuhi nilivyokuwa najaribu kuangalia tena sikuziona. Nilikwambia kwamba huo ni uongo kabisa mwanangu. Yupo mtu tu anakuchezea. Maana kama angekuwa yeye, kwa nini sasa asingekupigia kwa nambari yake ambazo alikuwa anakupigia mwanzo kabla hajafa, ili kusudi hata baadaye wewe umpigie ukiwa na shida naye? Mzenga Mseni akauliza vile akianza kuonyesha ukali kidogo. Kabla Davina hajajibu kitu, simu yake ilianza kuita pale pale. Alitoa kwenye mkoba wake na kuitazama kwenye kioo cha simu. Ilikuwa ni private number. Alipokea simu ile. Alikuwa ni Jeff. Moyo wa Davina ulizidisha kasi ya kudunda. Alikuwa ni jambo jepesi kabisa kuamini kwamba sauti ambayo alikuwa anasikia kwenye simu yake eti ilikuwa ni ya Jeff. Lakini kwake yeye, mwanaume ambaye alikuwa naye katika mapenzi kwa miaka 3, na tena siku za mwisho wa uhai wake alikuwa akilala naye karibu kila siku, alikuwa anajua kabisa kwamba huyu alikuwa ni Jeff. Jeff huyu huyu ambaye alikuwa anampigia simu karibu mara 20 kwa siku. Wanacheka naye pamoja, wanazungumza, wanakula naye pamoja, wanatoka naye pamoja. Ni kweli eti leo wanaweza kuwa amesahau sauti yake Jeff? Yatakuwa ni maajabu ya kwanza kabisa ya dunia. Sauti haikuwa ngeni hata kidogo. Ilikuwa ni sauti ya mpenzi wake wa zamani Jeff, na tena sio kwa hisia tu, bali alikuwa na uhakika kabisa kwamba alikuwa ni yeye. Jeff ndiye alikuwa anazungumza kwenye simu muda ule. Umesema wewe ni Jeff? Davina aliuliza vile kwa uoga na huku alikuwa ametoa macho yake pima. Ndiyo, na sioni sababu ya kuendelea kujitambulisha kwako mpenzi wangu kila wakati. Sikiliza Davina, wewe ni mpenzi wangu mimi. Nakupenda sana na sipendi kabisa kutumia kauli za ukali ama kuamrisha. Lakini sasa wewe ndio unasababisha mimi niwe mkali. Nitaendelea hivi mpaka utakapobadilika. Kwa nini hutaki kuamini ninachokuambia? Na ni kwa nini unakuwa kichwa ngumu Davina? Nimeshakwambia kwamba mimi nimeuawa na mtu wangu wa karibu kabisa kusudi yeye akupate wewe. Na ili kuepusha hilo nataka kuja kukuchukua wewe kusudi tuishi huko niliko mimi. Sasa ni kwa nini unakuza hili jambo mpaka lionekane kama mimi ni mzimu? Mimi sio mzimu Davina. Mimi ni Jeff halisi kabisa Davina, Jeff mwanaume wa maisha yako.
Sauti ya Jeff ilipenya vizuri kabisa katika ngoma za masikio ya Davina. Davina hakuzungumza kitu zaidi ya kuanza kulia tu. Wazazi wake wakawa sasa ni kama wamepigwa na butwaa hivi. Hakuwa na aliyezungumza chochote zaidi ya kubaki tu anamshangaa Davina. Davina, Jeff aliita vile kwenye simu. Davina hakuitika. Sikiliza Davina, na kwa kuwa nimeshakuonya mara nyingi sana na hutaki kunisikia, na kuhakikisha kwamba sitakusumbua tena. Hautaona tena ujumbe wangu wa barua, hautaona tena meseji wala simu, hautaona vyote hivyo, lakini nakusisitiza kwamba kamwe usiolewe na mtu yoyote, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa ni kama unajisumbua tu. Mwanaume ambaye anatakiwa kukuoa wewe ni mimi tu Jeff, na sio vinginevyo. Nitahakikisha hili linatimia tu. Kwa heri ya kuonana. Usikate simu kwanza. Sikiliza, wewe ni Jeff kweli? Davina aliuliza pale mara baada ya kupata ujasiri wa ghafla kuuliza. Ndio. Kweli? Ndio. Lakini mbona ulikufa? Ndio. Lakini bado una nia ya kunioa? Ndio. Ni kivipi sasa wakati sisi tuko sehemu mbili tofauti sasa? Lakini nimeshakwambia Davina kwamba nitakuja kukuchukua na kukuleta huko nilipo mimi, ama hukuelewa? Unadhani hilo litawezekana kweli Jeff? Ndio. Sawa, naomba nikuulize swali moja la mwisho mpenzi wangu Jeff wa maajabu. Uliza. Unafahamu kwa sasa hivi mimi niko wapi? Kondoa. Nipo Kondoa kwa nani? Wazee wako. Sawa, umepatia. Nilikuwa nataka ufanye jambo moja jepesi sana kama ni kweli bado nataka kunioa Jeff. Ujasiri wa Davina uliwashangaza kweli kweli baba pamoja na mama yake. Hata yeye mwenyewe pia alikuwa anajishangaa sana, amekuwa vipi jasiri kama vile eti kuzungumza na mzimu wa Jeff bila uoga. Moyoni mwake alikuwa anaona kama hakuna sababu ya kuwa muoga tena, wakati kila wakati Jeff alikuwa anapiga simu na alikuwa anajua kila kitu ambacho Davina alikuwa anafanya. Hata hivyo, kuuliza kwake maswali mengi kulikuwa na makusudi kabisa. Alikuwa anahitaji kuhakikisha kama ni kweli aliyekuwa anazungumza naye alikuwa ni Jeff, marehemu mpenzi wake. Vile ambavyo alikuwa anazungumza na vile ambavyo alikuwa anajibu maswali, anavyojieleza, anavyojiamini na kila kitu kilikuwa ni Jeff mtupu kabisa. Davina alijihakikisha wazi kabisa kwamba huyu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni Jeff wake kabisa, wala haikuwa masiara. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Barua kutoka kwa Marehemu, iliyoandikwa na Bwana Joseph Shalua. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Kama unatumia SMX app, basi simulizi hii utakuwa umeshaisikiliza yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5. Unaweza kuipakua application hiyo kupitia Play Store, ukaandika SMX app, ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo unaziona hapa YouTube channel ya Simulizi Mix.